Maana nimemuona kwa kiwango kikubwa sana na huwa ananishangaza sana. Mimi nilikuwa nikimuomba Mungu niweze kupata uwanja, lakini Mungu wa madhabahu jinsi alivyonishangaza akasema, sitakupatia uwanja tu, nitakupatia uwanja na nyumba uhamie moja kwa moja.
Ukiona mtu hajashangilia ni mshirikina. Washirikina wote leo waokoke. Mimi nilifikiri katika hilo ungeshangilia sana. Kwa hiyo amekupa uwanja na nyumba wahamie kabisa.
Baba, shukuru baba.
Kwa hiyo umeshahamia.
Shamia baba. Baba, Mungu akubariki sana.
Unajua kuna watu hapa ni akina Tomaso wanasema hii si kweli. Wewe baki na hivyo hivyo. Wengine watapanda magari, wewe bado umekaa hivyo. Unajua, ngoja niwaambie, kuna wengine wanasema hivi, huyu nafikiri amesaidiwa na mtu. Wewe baki hivyo hivyo ukifikiri kuna mtu hawakumsaidia. Kuna Mungu peke yake ndio anawapiga jeki watu. Kwa sababu kuna mwingine unakuta anajiuliza, mbona mzee amejenga, mimi mpaka saa hizi sijajenga? Ama huyu ana mtu anamsaidia. Wewe baki hivyo hivyo unashangaa. Badala sasa ujiconnect kwa Mungu, wewe shangaaga tu. Utakuta watu magari yanaingia hapa tunawaombea, wewe endeleaga kushangaa. Wewe amini Mungu anaweza kumsurprise mtu yoyote hapa. Haleluya. Kwa hiyo umeshahamia Bwana.
Nimeshahamia na pale palikuwa hapana umeme, lakini Mungu wa madhabahu jinsi alivyonishangaza.
Acha Bwana.
Nimenunua nguzo tayari nimeweka na jana nilifunga waya.
Watoto wa madhabahu hii wana kiburi. Yaani wana kiburi cha kiroho. Akwambia sasa kwa sababu nimeshanunua. Nimeshawe. Acha kunisumbua. Hebu mpigie Yesu makofi mengi. Yesu amenisurprise. Unajua watu, ngoja, ngoja. Watu wakiangalia sura, kweli ana uwezo wa kununua nguzo huyu. Wewe achana na Yesu wetu wa mlima huu. Sasa wewe baki tu sasa. Mimi nafikiri wengine wana watu wanawasaidia. Wewe baki hivyo hivyo. Sisi tunajua ni Yesu peke yake anatukuza. Kwa hiyo wiki hii umeme unawaka mwanangu.
Yaani unawaka maana umeme tanani hela kushalipia TANESCO.
Unawaka kwenye nyumba yako mwanangu.
Aro unawaka jamani.
Nana naamini naye anaweza kuwa na nyumba yake nyingine. Jamani. Mungu amemsa, yani sio uwanja tu. Yani anasonga na nyumba alafu anahamia moja kwa moja. Na leo namtamkia mtu mmoja hapa atauziwa nyumba na kiwanja chake kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nyumba na kiwanja chako mwanangu. Hii kali. Hii kali. Imetosha kukaa kwenye nyumba alafu ni mwanaume umepanga nyumba ya mwanamke. Mama mwenye nyumba akiingia pale anakohoa tu sauti ya kike. Nasikia na bukuta yako unakimbiza. Mwambie jirani.
Mimi nashukuru Mungu amenitetea siku ya Ijumaa. Nimelala usiku muda wa saa 10. Nimeamka nyumba yangu imewaka upande mmoja moto.
Oh.
Sijajua kwamba amechomwa na nani wala sikuelewa.
Oh.
Ila namshukuru Mungu nimeamka nikamnyanyua mwanangu nikamweka begani. Nikaja hapo mlangoni, mlangoni nilifunga na sanzu kwa sababu sisi tunakaa huko mlimani sehemu ya Ilonga.
Yeah. Sawa.
Nikaamka nikafungua, nimeona Mungu tu amenitendea.
Mimi namshukuru Mungu, naamini kwa uwezo wake nimesimama tena. Huenda nisingeweza kusimama tena pasipo yeye. Maana nakumbuka kwenye somo la Alhamisi Baba alituambia tujiangalie jinsi tunavyoamka. Tujiangalie tunaamkaje. Je, una furaha au una huzuni au ukoje?
Thank God.
Nakumbuka siku ya Siku ya Ijumaa.
Hubiri mama, hubiri. Hakuna wengine walisahau.
Siku ya Ijumaa niliamka nikiwa sina amani. Kichwa changu kilikuwa kizito mno. Lakini nilijitahidi nikawaaga wazazi wangu, nikamwambia baba na mama, mimi natoka naenda shamba. Lakini mama akaniambia, mbona tulipanga twende sote? Kwa nini wewe unaenda? Nikamwambia hapana, kwa kuwa nahitaji kuwahi kurudi, wewe pumzika na watoto.
Mwambie nyamaze, niko kwenye shuhuda.
Baada ya hapo mimi nikaondoka. Kiukweli nilipofika shambani, sehemu niliyoipangilia kuifanyia kazi sikuweza, maana sikuwa na amani. Lakini kipindi nafanya kazi, kuna sauti tu iliniambia, mshukuru Mungu. Ni kweli niliimba nyimbo japo siwezi, lakini nikajikuta tu naimba nyimbo. Kweli baada ya hapo ilipofika, nakumbuka saa 5 kama na dakika 30 na nikainua jembe langu nikasema siwezi tena. Ila nikavuka shamba la tatu, kuna shamba langu lingine nilikuwa nimelima. Sasa nikasema ngoja nikawashe majani. Hapo baba ndipo changamoto ilipoanza kutokea.
Nini kilitokea?
Sehemu niliyoitegemea kuiwasha majani ikawaka, lakini moto sikuelewa ulipamba vipi, na upepo wa ajabu ukatokea ukavamia mashamba ya watu. Ulianza kuteketeza mashamba ya miwa ya watu. Lakini sikuacha kumuita Yesu. Nikamwambia Yesu, nahitaji unipiganie. Yesu, mwaga damu yako kuzima moto huu, maana huenda ikasababisha nikapata hasara kubwa. Maana kuna miwa ya watu. Kweli namshukuru Mungu, Mungu alitoa mleta msaada. Kulikuwa na jirani yangu shamba la pili, lakini hakuweza kusogelea. Mtu wa tatu ndio alikuja kunisaidia na kunipambania, tukadhibiti shamba la mtu mmoja ndio liliungua la miwa. Lakini bado Mungu hakuacha kunipigania. Baada ya hapo yule mtu mwenye shamba ambalo liliungua alikuja. Alipokuja, baada ya kufika yeye tu akaniambia, dada, mbona kanga uliovaa imeungua? Ina maana ukuhisi hata moto kwenye mwili wako? Ndipo baba nilipoanza kujiangalia
kwamba niko uchi.
Hapana, nilikuwa nimevaa kanga mbili. Moja nilikuwa nimevaa, ya pili ile nilikuwa nimefungia dumu langu la maji pamoja na kulikuwa na mahindi kidogo. Kwa ile ndio imeungua mpaka dumu la maji limedondoka, sina habari. Mahindi yamedondo, ile yote yalikuwa sijui kama yaliteketea kwa kuungua au yalidondoka, mimi sijui. Na hata mtandio wangu nilikuwa nimerushia hivi nao pia ukawa na moto.
Akakwambiaje?
Alichoniambia akasema, dada, kuwa na amani. Mimi sina hofu na wewe. Nilikuwa sana sana tu nilichokuwa nakuonea wewe uhai wako. Mizali Mungu amekuokoa. Mimi sina hofu kabisa na mimi. Hakika tangu pale nikasema Mungu nimemuona. Nimemuona Mungu. Lakini pia sikuishia hapo kwa busara zangu, kwa kuwa kuna shamba lingine ambayo tulipakana mpaka. Nikasema Mungu, naomba unipe nguvu kwenda kwa huyu mama ambaye nilopakana naye. Nikamwombe msamaha. Japo nikasikia neno kutoka kwake. Namshukuru Mungu alinipa nguvu, nilifika kwa yule mama. Naye yule mama alichosema ni uhai wako, mizali uko salama. Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Kila sababu ya kusema Mungu nimemuona.
Yes.
Huwezi kuamini, lakini huo ndio ukweli. Jinsi Mungu alivyonipambania. Jinsi Mungu alivyonipigania.
Yes.
Utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii.
Sikujua.
Nilijua
Makofi kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Mungu akubariki sana dada, ushuhuda wako umenitia nguvu. Kumbe nikimwomba Mungu ananiepusha. Angeweza kulipa mahela mengi, lakini amesamehewa ni kwa sababu ya Yesu akiwa mbele yake. Na amenifundisha roho, badala ya kukimbia unakwenda kuomba msamaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki. Nataka